Historia ya mastaa watatu wa Simba inawapa fursa nzuri ya kuwamo katika kundi la nyota watano wenye nafasi kubwa ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo licha ya ujio wa kocha mpya Pablo Franco. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Unaambiwa licha ya ujio wa makocha wapya kila mara kuathiri baadhi ya wachezaji kupoteza nafasi na kunufaisha wengine kikosini, nyota hao watatu ukiongezea na wengine wawili wana nafasi kubwa kupeta mbele ya Pablo aliyetua Msimbazi Novemba 6. Wachezaji hao ni mabeki wawili wa pembeni Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe na kipa Aish Manula. Katika kundi la wachezaji waliodumu kwa muda mrefu kikosini hapo, watatu hao ndio pekee wamekuwa na historia ya nafasi zao kuathirika na ujio wa makocha wapya. Manula aliyejiunga na Simba akitokea Azam mnamo mwaka 2017 amekuwa chaguo la kwanza katika nafasi hiyo chini ya makocha wanne tofauti ambao ni Pierre, lakini pia Patrick Aussems, Sven van der Broek, Didier Gomes. Lakini pia unaambiwa katika kipindi cha miaka mitano Manula amekuwa chaguo la kwanza katika ukipa, huku wengine akiwamo ni Deogratias Munish Dida, Beno Kakolanya, Ali Salim na Jeremia Kisubi kushindwa kumpiku. Hata chini ya Pablo, Manula ana nafasi kubwa ya kuanza kwa kiwango bora alichonacho. Pia anabebwa na kitendo cha kuwa kipa namba 1 kwenye Taifa Stars. Mwingine mwenye hadithi inayofanana na Manula ni Kapombe aliyesajiliwa sambamba na kipa huyo wakitokea Azam. Licha ya usajili wa mabeki wengine wa kulia kama Haruna Shamte, Zana Kolubali, Ali Shomari, David Kameta na Israel Patrick, Kapombe ameonekana hana mpinzani na ameendelea kuwa chaguo la kwanza. Shabalala naye amekuwa chaguo la kwanza tangu Simba ikiwa chini ya Lechantre, Aussems, Sven na Gomez. Na hapo kabla, wakati Simba ilipokuwa ikinolewa na Ditram Kerr, Jackson Mayanja, Joseph Omong, Patrick Phiri, Zdravko Logarusic na Goran Kopnovic. Msimu wa 2018-19 Asante Kwasi alionekana kuwa moja kati ya watu ambao waliweza kuanza kushinda vita ya namba dhidi ya Shabalala kwa kupangwa mechi za mwanzoni za Simba, ila ghafla alipotea ama alipoteza nafasi hiyo na Aussems kumrudisha Shabalala. Ukiondoa watatu hao, wachezaji wengine wawili ambao wana nafasi ya kujihakikishia nafasi ya kwanza na kuanza kikosi cha Simba chini ya Pablo ni Rally Bwalya na beki wakati Enoch Inonga. Kukosekana kwa kiungo mshambuliaji anayeweza kucheza vema namba 8 au nyuma ya mshambuliaji wa kupambana na Bwalya ni wazi kwamba kunamwekea katika mazingira mazuri kiungo huyo Mzambia kuendelea kutamba kikosi cha kwanza. Kutetereka kwa viwango vya mabeki wawili wakati waliokuwa mhimili wa timu hiyo msimu uliomalizika Pascal Wawa na Joshua Onyango kunatoa nafasi kubwa kwa Varane kujihakikishia nafasi kikosi cha kwanza. Kiwango bora kilichoonyeshwa na Varane tangu ajiunge Simba kimemfanya awe lulu na kipenzi ndani ya timu hiyo na kusababisha Wawa, Onyango na Kennedy Juma wawanie nafasi moja tu ya kucheza kabla ya beki huyo kufungiwa kwa kosa la kumpiga kichwa Isa Abushehe wa Coastal Union. Kocha wa Tunduru Korosho Amani Jasia alisema hadhani kama kundi kubwa la wachezaji litapoteza nafasi siku za mwanzoni za Pablo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Sina la ziada.